Naomba Roho wa Bwana atutie nguvu. Namuomba Roho wa Bwana atusaidie kulipata ama kulishika neno hili, kulielewa na kulipokea. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema ukae tayari, sababu umesafisha moyo wako. Katika nyimbo za sifa huwa tunajitakasa, huwa tunajiosha, huwa tunajisafisha. Ndio tunapokula meza ya Bwana tusiikule kwa unyonge ama tusiikule kwa udhaifu. Amen. Tuikule kwa nguvu tena tukiwa wasafi. Amen. Naomba ufungue kitabu cha Yohana. Fungua kitabu cha Yohana ama Yohana Mtakatifu. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu. Samahani, mlango wa 10. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 10. Kitabu cha Yohana mlango huo wa 10. Tutasoma mstari wa 7 hadi wa 10.
Praise God. Praise God again. I read from the book of John 10, 7 to 10. It says, verse 7. So Jesus again said to them, "Truly, truly, I say to you, I am the door for the sheep. 8. All who came before me are thieves and robbers, but the sheep did not heed them. 9. I am the door. If anyone enters by me, he will be saved, and will go in and out and find pasture. 10. The thief comes only to steal, to kill, and to destroy. I came that they may have life and have it abundantly." The word of God.
Amen. Na Bwana abariki neno lake. Neno la Bwana linasema, kitabu ni cha Yohana Mtakatifu. Neno linatoka kwa Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Amen. Kwa hiyo Yesu akasema nao tena akawaambia, amini amini nawaambia, mimi ndimi lango la kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi lango, yeyote anayeingia zizini kwa kupitia kwangu ataokoka, ataingia na kutoka naye. Ataingia na kutoka naye, hatapata malisho. Mwizi huja ili haibe, kuua, kuangamiza. Mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele. Amen. Bwana abariki neno lake. Hakika ni neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kutuhimiza ya kwamba tusitoke usoni pa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chake usitoke. Amen. Usoni pa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linakuhimiza ya kwamba usitoke machoni pa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapatikana. Maadamu anapatikana, anaonekana, anathibitisha, anainua, anabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kunao watu wanasema eti ya kwamba kwa Mwenyezi Mungu kuna polepole, kwa Mwenyezi Mungu kuna ugumu, kwa Mwenyezi Mungu haiwezekani, kwa Mwenyezi Mungu tumejaribu, kwa Mwenyezi Mungu tumeshindwa, tumengojea kiwango ya kwamba tumechoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wapo hapa wale wanasema ya kwamba tumejaribu njia ya uzima, tumejaribu njia ya wokovu, tumejaribu njia ya Bwana, lakini hatujaona utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie mtu wa Mungu, huenda neno hili ni lako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ule unaona ya kwamba ni kana kwamba kwa Mwenyezi Mungu kuna wale wanakuwa favored, kuna wale wanabarikiwa, kuna wale wanainuliwa, kuna wale wanatendewa, lakini sio wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuzungumza na moyo wake ya kwamba kwa Mungu Ni kungumu mno, ya kwamba kwa Mungu hakuna baraka, ya kwamba kwa Mungu hakuna neema, na kuambia la hasha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nithibitishie mtu mahali hapa, wewe moyo wako uliye mzito, wakati ninapokaa machoni pa Bwana ndio wakati wangu unakuwa mgumu. Wakati ninapomsongelea Bwana ndio maisha yangu yanakuwa magumu. Nataka nikuambie ya kwamba wajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana imani ya namna hiyo, eti wakati nimeokoka, wakati nimemsongelea Bwana, wakati nimekaribia Bwana, ndiyo majaribu yananisonga. Nataka nikuambie ni uongo. Nataka nikuambie wajidanganya. Nataka nikuambie wamjaribu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema sisi tunahangaika, sisi tunateseka, sisi tunahukumika, ghadhabu zinatupata kwa sababu sisi sio waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio watu wa kutii, sisi sio watu wa kusacrifice, sisi sio watu wa kutenda sawasawa na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Moja ana expect amgairi Bwana, moja ana expect aende kwa njia yake, ainue vitu vingine, ainue fedha zake, ainue kazi yake, ainue miungu yake, ainue mambo mengine mbele ya Mwenyezi Mungu, na ana expect ati Mungu hawe tena wa baraka ama wa kwanza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio unaona inafika mahali moja anasema ni kana kwamba hakuna Mungu, ni kana kwamba anabagua, ni kana kwamba na wale anabariki. Wacha niambie watu wa Mwenyezi Mungu, neno lake Mwenyezi Mungu linasema akatupenda sisi wanaye. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana, akatupenda sisi wanaye. Wanaye ni mimi na wewe. Akatupenda mimi na wewe, akamwachilia mwanaye wa kipekee aje kutuokoa sisi, kutuokoa kwa ghadhabu hiyo, kutuokoa kwa mzigo huo, kutuokoa kwa magonjwa haya, kutuokoa kwa shida hizi, kutuokoa kwa ugumu hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokuja ulikuwa wapi? Mlango wako ulikuwa na kufuri, mlango wako ulikuwa na konji, mlango wako haukuwa wazi, haukutengeneza njia. Ulimwachia thorny branches, ukamwachia na mawe, ukamwachia na mitaro, ukamwachia valleys, ya kwamba anang'ang'ana akufikie, lakini bado hajakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema akaachilia mwanaye wa kipekee aje kutuokoa sisi, atubebee mizigo yake. Yesu akasema, waliye na mizigo mizito walete kwangu, nami nitawapumzisha. Huwezi kusema ya kwamba haujawahi lete akakosa kukubebea. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuthibitisha hilo ya kwamba sijawahi mletea na akanibebea. Umemletea magonjwa akakuponya, umemletea shida akakupa kazi, umemletea mambo mengi akayatimiza. Hauwezi kusema haujamuona ya kwamba akikubebea mizigo yako. Lakini wakati ulipotoka katika uso wake, wakati ulitoa imani na mawazo, milango ikafunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona ni kana kwamba ni ngumu kumuona, ni kwa sababu umemfungia nje. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema ni ngumu kumuona, hata nikiomba, hata nikienda kanisani. Nataka nikuambie, fungua mlango wa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni Baba, kwa sababu yeye ni Bwana, kwa sababu yeye ni mfalme, kwa sababu yeye ni Mungu, kwa sababu hatuna mwingine, ni yeye tumaini letu. Umemfungia nje, umeweka kufuli ya viro. Bwana Yesu asifiwe. Ukamfungia nje, anajaribu kubisha mlango, lakini wewe hupatikani. Wakati anabisha mlango, wewe uko kwa vita. Wakati anabisha mlango, uko kwa makahaba. Wakati anabisha mlango, uko kwa vilabu. Wakati anabisha mlango, uko kwa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio wengi wanasema ya kwamba eti ni kana kwamba huyu Mungu hapatikani, eti ni kana kwamba huyu Mungu haonekani. Hata tuombe, hata tuokoke, hatujamuona. Nataka niambie watu wa Bwana, wacheni kujidanganya. Umemuona akikuokoa katika hatari, akikuokoa kwa wachawi, akikuokoa kwa njaa, akikuokoa kwa dhiki, akikutenda mambo makuu.
Aliyetenda hayo ndiyo Mungu tunasema hata sasa ana uwezo, mradi tu ufungue milango yako. Fungua milango yako, safisha njia yako, tengeneza njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza njia yako aweze kupitia mahali pale. Fungua mlango wako wa roho yako aweze kuingia ndani yako. Wengi watauliza tutafungua namna gani? Wengine wamefunga milango, ati wameambiwa tutii sheria hii ya Bwana, hawataki kuitii. Tutende mambo haya kwa sababu ya Bwana, hawataki kuyatenda. Eti tuende hivi, hawataki kuenda hivyo. Hiyo ni kufuri, sile umefungia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema tumtafute kila wakati pasipo kuchoka na pasipo kukoma, tena kwa njia ya maombi. Lakini wewe unachoka, unasema umechoka, unasema unashindwa, unasema ni sana, unasema ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye hapa anasema wanayemtafuta watapata uzima wa milele. Atawalisha, atawanywesha, atawaponya, atawabariki, atawainua, atawafungua. Kwa nini wewe umemfungia milango? Wakati haujatii sheria ya Bwana ni kufuri moja. Wakati haujatenda mapenzi ya Bwana ni kufuri nyingine. Wakati umetengana na Bwana ni kufuri nyingine. Watu wamefungia Yesu na kufuri 150. Bwana Yesu asifiwe. Simewekwa kwa mlango mmoja. Eti siwezi kukuja kanisani, siwezi kuingia ibada ya weekdays, siwezi kuingia kwa mikesha, hiyo siwezi. Kila siwezi ni kufuri. Bwana Yesu asifiwe. Ile unafungia Kristo. Siwezi kuharibu wakati wangu, nikuje kwaya practice za saa 10, niingie ibada ya Saturday saa 10, hiyo ni kufuri ingine. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuingia saa 3 kanisani, hiyo ni kufuri ingine. Huwezi kutimisha sheria na matendo ya Bwana, hata yale mwenyewe amekanusha, ni sharti na ni lazima kila mmoja atende huyu. Siwezi, hiyo ni kufuri ingine. Hutoi fungu la 10, hiyo ni kufuri ingine. Hutoi kanisa sadaka kanisani, hiyo ni kufuri ingine. Hauingii katika ibada, hiyo ni kufuri. Umefunga ngapi? Hebu angalia zako ni ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kufuri zako ni ngapi? Zile umewekea Bwana katika mlango wa roho wako, ndiye aweze kukuja kufungue, ndiye aweze kukuja kubariki, ndiye aweze kukuja hakuondolea magonjwa, akupatie kazi, akupatie mume, akupatie watoto, akupatie mke, akupatie kazi nzuri, majumba makubwa, magari makubwa, vitu vizuri, alete heshima, alete tabia kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kufuri umeweka, umeweka kufuri, umeweka kufuri, umeweka kufuri, na unasema Yesu ingia. Ataingia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukajenga ngorofa mzuri ya mawe, mawe ya thamani, ili hawezi bomoa, na unamwambia Yesu ingia, atapitia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie watu, neno la Bwana linasema alipokuwa akizaliwa mkombozi wetu kule Bethlehemu, nchi ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kulikuwa na vyumba vingi, yani havikuwa vichache. Biblia inasema, Biblia ina quote, vyumba vilikuwa vingi vya Yesu kuingia ndani yake, ili hali Kristo azaliwe ndani yake. Lakini vikiwa vingi hivyo, wageni walijaa ndani ya vyumba hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango ya kwamba huyu Mesaya, huyu Kristo, huyu mkombozi akazaliwa kwa zizi la ng'ombe, akazaliwa pamoja na wanyama, wanadamu wakajaza vyumba vyao. Na ndiyo ninahubiri hata sasa, mioyo yenu imejaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haina nafasi, imejaa, imefurika, ikasindiriwa, ikamwagika mpaka pomoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imejaa to the brim. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unaelewa kile namaanisha. Yaani imejaa to the brim. Mpaka inasema to the brim, imejaa haji. Kiswahili mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mashida yetu imejaa ndani ya roho yetu to the brim. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili kizuri, nisaidieni. Mpaka pembeni, ukingoni. Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Maovu yamejaa ndani ya roho yako, yamejaa mpaka kina cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango ya kwamba kwa roho yako ile ndiyo peso ya Mwenyezi Mungu haina nafasi, haina chance, haina nafasi ya Mwenyezi Mungu kuingia ndani yake. Na ndiyo unaona saa hii roho yako imejaa kutafuta pesa, imejaa kazi yako, imejaa mume wako, imejaa maisha ya dunia, imejaa mambo mengi, lakini hapana mahali Yesu anaweza ingia. Imejaa mpaka ikafurika. Yaani maovu yako, mambo yako, mipango yako imefurika kiwango hakuna ya Yesu inaweza pata nafasi. Na wewe unasema umeachwa, nimejaribu Kristo, nimetafuta Kristo na sijampata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niambie watu wa Mwenyezi Mungu, ninaposoma neno hili linanitia nguvu, kwa sababu Kristo anasema mimi ndimi njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanahitaji kufunguliwa, kwa wale wanahitaji kubarikiwa, Kristo ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema yeye ndiyo njia, ni kumaanisha kumbe yeye anapitianga ama anaingilianga, yani anajaa kwa ile roho inayemtii, inayemtenda, inayemtimiza, inaye sacrifice, inayejicommit. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo yenye inasema tu Yesu ni Bwana, tuende kanisani, church goers, turuke tu Yesu ni Bwana. Haitoi fungu, haitoi sadaka, haitoi kwa moyo, haitendi mema, haifiki kwa wakati, haingii kanisani, haina bidii ya kutafuta Kristo, haina bidii ya kusacrifice. Na kuambia sio mbali, utasema kama ule mwingine, nimemtafuta na sijamuona. Bwana Yesu asifiwe. Na si ya kwamba afanye nini, hapatikani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mimi ndimi njia, waliyenitangulia hao wote ni wevi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema waliyenitangulia wote ni wevi, na mwisho wa mwivi ni wapi? Ni motoni, ni gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Mwizi akiiba anauliwa, mwizi akiiba anachoma moto. Waliyetangulia Kristo, awe ni mume wako umetangulisha mbele ya Kristo, ni watoto wako umetangulisha mbele ya Kristo, ni kazi zako mbele ya Kristo. Nataka nikwambie mwisho wake ni wapi? Ni motoni. Moto unagharikisha, moto unaungusha, moto unaweza haribu sura. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kwa kuchoma ukaharibika sura, yaani kazi zikaisha, ukawa una madaraka tena, utukufu tulikuona naye hauna ndani yako tena. Hiyo ndio kuchomeka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mimi ndimi njia, waliyenitangulia wote ni waivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hiyo imetangulia Kristo mbele yako? Nini imetangulia Kristo ndani yako? Ni tamaa ya mali yako? Ni kuinua familia yako zaidi? Ni kujipenda mwenyewe? Ama ni anasa za dunia hii? Ama ni masomo yako? Ama ni nini? Nini hiyo ilitangulia Kristo? Yesu anasema kitu hicho ni mwivi. Kilichomtangulia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu ni mwivi, ni kinyang'anyi. Yaani mnyang'anyi ni mwivi. Mtu anaweza kukuja kunyang'anya imani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike neno hili. Huenda leo injili ni yako. Umrudie Mwenyezi Mungu, ukaone utukufu wake, ukaona upendo wake, ukaona heri yake. Ni nini ulitangulisha? Ni nini iliondoa sheria ya Bwana ndani yako? Ni nini ilisimama kwa pengo la Bwana? Ni nini ilipita mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu anasema mimi ndimi njia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 nataka usikize. Kwa hiyo Yesu akasema nao tena akawaambia, amini amini. Yaani hapa upembelezwi, ni uamini na uamini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuambiwa eti unaweza kukosa kuleta fungu la 10 na usaidie maskini, ati unaweza kukosa kulete na ujenge kanisa, ati unaweza kukosa kufanya. Hakuna kubadilisha sheria. Yesu anasema amini, aminini. Bwana Yesu asifiwe.
Haujapembelezwa hapa. Yaani kutengenezea Yesu njia ni kuamini ndani ya Kristo. Akiwa alisema nimekubali peni mbili, zaidi ya watu wametoa maelfu ya pesa kwa mama mjane, amebarikiwa kwa wote. Huwezi kubadilisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uwe na imani. Nataka ubadilishe njia yako. Ni wapi uliachania na Kristo? Ni wapi mulitengania na Bwana? Kwa sababu waweza kuona ni kana kwamba umeweza, ni kana kwamba uko sawa, ni kana kwamba unaendelea vizuri, lakini ukingo uko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndiyo Yesu akawaambia. Kwa hiyo Yesu akasema nao tena akawaambia, amini amini nawaambia, mimi ndimi lango la kondoo. Amen. Yeye ndiye lango la kondoo. Kwa hivyo yeyote anataka kuendea mali, lango ni kwa Yesu. Yeyote anataka kupata mke, lango ni kwa Yesu. Yeyote anataka watoto, lango ni kwa Yesu. Yeyote anataka uzima, lango ni kwa Yesu. Ni wewe uendee kwa lango hilo. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe hiyo lango unaliendeanga? Wakati wa mateso yako unaendea hiyo lango? Wakati wa furaha yako unaendea hiyo lango? Wakati wa dhiki zako unaendea kwa hiyo lango? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linasema wote waliyemtangulia ni wevi na wanyang'anyi, yaani robbers na majambazi. Bwana Yesu asifiwe. Waliyetangulia Yesu, wale wanatangulia Yesu, kile kinatangulia Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa upembelezwi ni aidha usikie na uamini, hicho umeweka mbele ya Kristo ni mwivi. Siku moja atakuimbia. Kristo anakuambia ni mwivi na mnyang'anyi, huyo umeweka mbele yake. Mimi nataka ushike masikio, hiyo kitu umeweka mbele ya Kristo, ati huwezi kukimbilia Kristo kwanza, huwezi kutenda mapenzi ya Bwana, huwezi kutenda vile unafundishwa, hiyo kitu ni mwizi. Na siku huyo mwizi atakuja kwako, utaamuka ameiba kazi yako, utaamuka ameiba mtoto, utaamuka ameiba mke, utaamuka ameiba hata sura yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mgeni wa nani? Kwa sababu ni mwivi. Hao wanayetangulia Kristo, Yesu mwenyewe, sio nabii, sio nabii, si malaika. Yesu akasema hicho kinachonitangulia, kilichomtangulia Kristo ni mwivi na mnyang'anyi. Wajibambe tu, jibambe kabisa. Wache waendelea kusema wale wameokoka ni wajinga, wale wameokoka ni wafumbafu, lakini siku moja utakuja kujua ni werevu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwivi huyo umemtangulisha mbele, wakati mnyang'anyi huyo umemweka mbele ya Kristo, atakugeuka kunyang'anye wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa wameisha nyang'anywa, wengi hapa wameisha ibiwa kwa sababu ya kutofanya nini? Kutotii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kutotenda, wengi waliisha nyang'anywa, wengi wevi hao wamewabadilika, wamewapora kila kitu, wamerudi kutamaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuhubiria tu free. Amen. Rudisha uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Rudisha njia yako na Mwenyezi Mungu. Rudisha mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu. Pitisha Mwenyezi Mungu kwanza. Wacha kuleta mwivi mbele ya Bwana. Wacha kuleta mnyang'anyi mbele ya Bwana. Rudisha Bwana na utaona akiwa mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakusikia. Hawakusikia. Mimi ndimi lango. Imagine Kristo anasema, mnajua tu vizuri hiyo kitu umeweka mbele ya Kristo ni mwizi, atakurob, atakuibia wewe, atakunyang'anya wewe. Na anasema yeye ndiyo lango, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo baraka. Lakini Wakristo hawakufanya nini? Nyinyi mumesikia? Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema ameongea mambo haya vizuri. Yeye ndiyo mlango wa baraka, yeye ndiyo mlango wa amani, yeye ndiyo mlango wa uzima, yeye ndiyo mlango wa wokovu. Ni sharti Utii na utimize mapenzi yake, lakini sio uamuzi wa hiyo roho yako, sio vile wewe unataka. Umeambiwa hivyo. Anasema ya kwamba lakini waumini wamefanya nini? Wakristo wamefanya nini? Wamelisikia hilo, lakini hawakufanya nini? Hawakumsikiza. Bwana Yesu asifiwe. Je, leo umesikia hili? Umemsikiza? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumsikiza kwa kupitia kwa ile lango. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno linazidi kusema ya kwamba yeyote anayeingia zizini kwa kupitia kwangu ataokoka, ataingia na kutoka. Yeyote atakayeamini neno hili, yeyote atakayesikia neno hili na alitimize katika haki, neno linasema ataingia na kutoka. Amen. Ataingia wapi? Kwa magonjwa, na atatoka kwa magonjwa. Ataingia kwa dhiki na atatolewa kwa dhiki. Ataangukia accident na atatolewa kwa accident. Kwa nini hamuelewi? Bwana Yesu asifiwe. Ataingia na kutoka. Yaani hiyo ni kumaanisha waweza kuwa umemwamini Bwana na majaribu yakakupata, yatakupata na yataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ule ameamini ya kwamba Kristo ndiyo lango, ya kwamba Kristo ndiyo njia, ya kwamba Kristo ni number 1, ataingia na atatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama tayari umeishaingia, najua kuna wengi walikaribishwa na ndio unaona wanalala. Amen. Wale wanalala wameingizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wameingizwa kwa magonjwa, wameingia tayari. Bwana Yesu asifiwe. Wameingia kwa madeni, wameingia kwa vita, wameingia wana pesa, wameingia kuna kazi, wameingia kwa vilio, wameingia kwa mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe. Wameingia kwa dhiki. Already wamefanya nini? Wameingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanashindwa Mungu wao ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wale watakayesikia neno hili wataingia na watatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa permanent kwao, haitakuwa shida kwao, haitakuwa ngumu kwao. Hali hiyo unasikia kuwa ni ngumu, hiyo hali inakusokota, hiyo hali inakudidimisha, utaitoka. Neno la Bwana linasema utatoka. Kwa wale wanaamini, kwa wale wanasikia neno lake Mwenyezi Mungu, wataingia na watatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unangoja nini? Umeingia tu hapa, umeingia kwa hiyo shida, yaani uko ndani ya shida, uko ndani ya mahangaiko na unafanya mzaha. Hujui kunaye anayetutoa wakati tumeingia kwa hiyo midomo ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliamini Kristo kama kina Danieli, Bwana Yesu asifiwe, waliamini tutaingia na tutatoka. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akaamini hata wakinitupa katika hii shimo ama tundu la simba nitatoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na imani tutaingia na tutatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingiza Danieli, wakamtupa kwa deni la simba, wakifikiri maisha yake imeisha, wokovu wa Danieli umeisha, lakini akaingia na akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakaingiza Shadrach, Abednego na Meshaki, wakifikiri wamesima Mungu wao. Shadrach akaingia, Meshaki akaingia, Abednego akaingia, lakini wakatoka. Walipoanza kutoka, hakutoka wakiwa watatu, walitoka wakiwa wanne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una sita sita nini? Ni nini unalialia? Ni nini inakutisha? Neno linasema watakayeamini Kristo wataingia na watatolewa. Kile anangojea kwako ni uweze kuamini ya kwamba mahali hapa, ya kwamba kwa utasa huu, ya kwamba kwa shimo hii nimekosa kazi, ya kwamba kwa hii shimo nimengojeka, ya kwamba kwa hii shimo ninahangaika, ya kwamba shimo ya mateso ninaiondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la imani.
Kuamini lango. Lango langu ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waliamini watu wa Mwenyezi Mungu ati msipoabudu mfalme mwingine mutauliwa. Wakatupwa kwa tanuri la moto unayechemuka. Walipokuja kuchungulia, waliona wameongezeka. Badala ya kuminus, mkono mmoja kuungua, kidole kimoja kiungue, unywele mmoja uungue, waliongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya jambo gani? Waliamini. Hata katika shida hii nimeingia, hii shida ama hali hii nimeingizwa ndani, nitatoka. Imani iko wapi? Watu wa Mwenyezi Mungu, wapi imani yako? Neno linasema lango ni Kristo. Amini ndani ya Kristo, si kwa kuamini kwa kunena tu, lakini kwa imani ya matendo, kwa imani ya haki, kwa imani inayofaa. Neno linasema mahali ulipo ni kwa muda tu. Mahali hapa umetundikwa, mahali hapa umewekwa, mahali hapa umezikwa, ni kwa muda tu. Yosefu akaamini, wamenitupa kwa kisima, lakini nitatoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Yosefu aliamini. Wakati ndugu zake waliamua kumuua kule msituni, wakamrusha kwa kisima afie mahali pale. Yeremia akaamini. Alipotupwa hivyo hivyo, akaamini, wamenitupa kwa kisima chenye matope, wamenitupa nifie hapa, lakini nitatoka. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akatolewa. Yeremia akatolewa. Ukisoma Biblia, alitupwa na mtu mmoja, lakini alitolewa na watu 30. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na kitu tunaita imani. Aliyetumwa mtumbukize alikuwa mtu mmoja. Tumbukiza Yeremia. Tuzime huu nabii, tuzime hii sauti. Ati tukikataa kutii Mungu tutakufa, tutapigwa na njaa, tutapigwa na tauni, tutapigwa na ukame. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Yeremia aliwaambia. Wakaona hii kamutu inatutisha, tumalize vitisho vyake, tukae na amani. Wakatumbukiza yeye kwa kisima chenye matope mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yeremia aliamini, aliyenituma nilete ujumbe huo, nitaingia na nitatoka, nitaingia na nitatoka, nitaingia na nitatoka. Yosefu akaingia akatoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini leo unaona kwako mambo ni magumu? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu haujajua njia, haujajua lango la kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatupwa hapo, kuna njia, kuna lango la kutokea. Biblia inasema utaingia na utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ni imani na kupita kwa mlango wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naye atapata malisho. Yaani hataingia tu na atoke. Hautaingia tu na utoke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utoke tu hivyo, baada ya kutoka utapata malisho. Hapo nastahili kusikia imani kubwa. Baada ya kuingia na kutolewa utapata nini? Malisho. Malisho yako ni nini? Yaani ni hiyo dhiki inayokutesa. Ukiondolewa ndani yake utapata faraja ya ile kitu ulikuwa umekosa. Haijalishi ni mume, haijalishi ni mke, haijalishi ni mwana, haijalishi ni kazi, ni magonjwa, ni dhiki ya aina gani. Mahali hapo umeingizwa, ukiamini njia ni Kristo, utatolewa kwa njia ya Kristo na tena atakupea malisho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mwenyezi Mungu, Bwana anaonanga tukiwa wasumbufu sana. Mwenyezi Mungu anaonanga tukiwa watu hatujielewi. Yaani watu wenye kiburi, watu wa shingo gumu, watu wa kugahiri, watu wanajifanya wajinga, watu wanajifanya wafumbavu. Hiyo ndio yale, yani macho ya Bwana yanatutazama. Kwa sababu amesema njia ni Kristo. Si ufuate Kristo, utamfuata haji. Neno linasema haji, haja dhambi, haja ugumu wa moyo, timiza, tenda, jicommit, sacrifice. Bwana Yesu asifiwe.
Na utakutana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Commit yourself, sacrifice yourself. Bwana Yesu asifiwe. Commit yourself, sacrifice yourself and do what? Kutimiza. Obey. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayo mangapi? Matatu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakuwa tu mtu unatembelea malango ya Bwana. Ukienda kona wanakupia ile mboga mzuri, sio ile imepangwa hapo kuanzia asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaenda kununua mboga, wewe unapewa ile ya jana na anakuambia kuna ingine, na anajua kuna ingine chini ya meza. Bwana Yesu asifiwe. Unatangulia, yani unatembelea tu neema ya Bwana. Ukifika hivi wanakuangalia, wanakutolea ile mzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyanya unaenda unachukuliwa serious, haijachaguliwa. Unataka ya ngapi? Ya 100, anakuchukulia mzuri mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya favor, kwa sababu ya neema ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya jambo gani? Kutii, kutimiza na kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jipange machoni pa Mwenyezi Mungu. Jipange kwa wokovu wako. Ujue Bwana ni kwanza katika mambo yote. Na usipo sacrifice, Bwana Yesu asifiwe. Usipo sacrifice kwa sababu ya Bwana. Yaani nakwambia mambo haya matatu: jicommit, sacrifice, obey. Amen. Hayo mambo matatu utatembelea kwa uwepo wa Bwana. Utaenda kwa sherehe, hawatakupea wing, watakupea kifua ama miguu. Na wewe sio mgeni wa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Si inatukuza. Yaani mumekaa hivi kwa karamu, wengine wanaletewa mifupa, wengine wanaletewa ile ling'uti. Unajua ile shingo ya ling'uti. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe zamu yako ikifika, unawekewa mguu mzuri, unawekewa nyama ya kifua, unaletewa yani vitu vizuri, kwa sababu unatembelea wapi? Lakini wewe ukienda kwa sherehe unatokanga ukiteta, nyama iliisha kabla upate, chapati iliishia katikati. Bwana Yesu asifiwe. Supu iliishia wapi? Katikati. Yaani saa yote unanungunika tu. Ukiingia kanisani unanungunika tu. Hakuna chema utapata, hakuna rafiki atakufurahisha, hakuna rafiki atakutenda wema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakaa tu, yani utakaa tu mtu wa mahangaiko, mtu wa masumbuko, mtu wa kilio, kwa sababu njia ulikosea, haukupitia ile inastahili. Watu wa Mungu, ni wakati wa kubadilisha nia, tuokoke kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Usacrifice. Hii kitu inaitangwa sacrifice, dhabihu. Ujitoe kama dhabihu mbele ya Mwenyezi Mungu, si pesa tu, hata mwili wako, hata roho yako uitoe kwa sababu ya Bwana, imani yako, sacrifice, utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aendangi na watu wa sheria, wale wa kutoka sheria peke yake. Tumeambiwa ni sadaka na tunatoa vile tunataka. Unatoa 50 hautahukumiwa, unatoa mbao, unatoa 10 hautahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalianga moyo wenye sacrifice. Hata kama tumeambiwa hakuna hukumu kwa sadaka, tukitoa sadaka hakuna hukumu. Wewe utatoa vile utaka, kutoa ni moyo. Bwana ndani ya hiyo kitu anaangalianga ni roho gani imesacrifice katika matoleo haya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo roho katika roho mingi hapa inapokeanga baraka za ibada ya leo. Amen. Watu wakijua kutembelea malango ya Kristo watabarikiwa, watainuliwa, wataongezewa, watatendewa mema. Amen. Mwizi huja ili aibe, kuua na kuangamiza. Mimi nimekuja ili nipate uzima. Nimekuja ili wapate uzima kisha wawe nao tele. Kristo hako wewe upate uzima tena, uwe na huo uzima tele. Yaani sio uzima unayefungua, sio kazi unaanza leo inaisha kesho. Biashara unauza nyanya leo, kesho hakuna business. Bwana Yesu asifiwe. Sio vitu kama hiyo, ni uzima tele. Yaani upate uzima na ule uzima ufanye nini? Ufurulize. Bwana Yesu asifiwe. Uende mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amelala, huyu alishaigizwa lakini bado hajafanya nini? Hajatoka. Angalia vizuri. Waangalie tu vizuri.
Kila mtu amelala ameigizwa, lakini hajafanywa nini? Bwana Yesu asifiwe. Si umekuja kubarikiwa? Mbona unalala? Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema uelewe, wanayefuata lango la Bwana, wanayetii kwa njia ya Mwenyezi Mungu, Biblia inasema watafanywa nini? Watatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Watabarikiwa, watapewa uzima wa milele, na tena si kupewa tu, tele, yaani mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Wakorintho wa pili, kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa 16 mpaka 18.
Yesu asifiwe. Let's the book of 2 Corinthians chapter 4, 16 to 18. It says, 16. So we do lose heart through our outer nature is wasting away, our inner nature is being renewed every day. 17. For this light momentary affliction is preparing up for us an eternal weight of glory beyond all comparison. 18. Because we look not to the things that are seen, but to the things that are unseen. For the things that are seen are transient, but the things that are seen are transient, but the things that are unseen are eternal. That's of God.
Amen. Neno lake Mwenyezi Mungu linazidi kusema 2 Corinthians chapter 4 from verse 16 to 18. Neno la Bwana linasema, kwa hiyo hatutaki, mstari huo wa 10 na ngapi? 16. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema, kwa hiyo hatutaki tamaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutaki tamaa, ingawa utu wetu wa nje unachakaa. Sio hapo? Bwana Yesu asifiwe. Na kwani hatuendi pamoja? Naomba kila mtu aangalie Biblia yake. Amen. Biblia inasema kwa hiyo hatukati tamaa, ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya kitambo inatutayarisha kwa ajili ya utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi kupita kiasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka yani neno hili ni uthibitisho wa maneno haya nimekuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatukati tamaa. Biblia inasema kwa vyovyote hatufai kukata tamaa. Ingawa utu wetu wa nje unachakaa, twaweza onekana hatuna kazi, twaweza dharauliwa hatuna watoto, twaweza chakaa hatuna mafuta ya kujipaka, hatuna mavazi mazuri, yaani tumechakaa. Nataka ushike neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Neno linathibitisha unaweza kuchakaa, na kuchakaa kwako ni kwa aina gani? Ni kwa kile umekosa. Watu wanakuchekelea, wanaona kuchakaa kwako, hauna kazi, hauna mume, hauna ndoa, haupiti mitihani, wewe si mwema, yaani wewe si wa kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio nataka sasa ushike neno hili. Kwa hiyo hatukati tamaa, hata tuwe tuko kwa hali gani, hata tuwe tumewekwa kwa kipindi kigani, hatukati tamaa. Ingawa utu wetu wa nje umechakaa, unajaribu kuuza haiuziki, hatukati tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kukimbia hauwezi, hatukati tamaa. Tunajaribu kutafuta tumekosa, hatukati tamaa. So long as we are alive. Amen. Hatukati tamaa. Utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Yaani sikia vile Biblia inasema, wakati tuko kwa hiyo dhiki, wakati tunaona tunateseka, wakati tunadharauliwa, wakati yani tunashindwa, wakati tunaonekana tumechakaa, yani umelack, yani umekosa, kule ndio kuchakaa. Wakati wanaona huna hili, Wakati unaona hata unajivuna hapa na una kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema utu wetu wa ndani unafanywa nini? Unatakaswa kila siku upya tena, upya kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa leo wanakuchekelea una kazi, unalala njaa. Ikiwa ulichagua lango ni Kristo, hata kama unaonekana una heri, utu wako unafanywa upya siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndiyo siku yako moja, jua litang'aa juu yako, kila mmoja akuone. Mtu uliitwa maskini, jina ikibadilika, siku hizi ni tajiri, siku hizi ni mbarikiwa. Mtu ulidharaulika, mtu ulichakaa, mtu ulichekwa, mtu ulipigwa, siku moja. Mimi nasema siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alingoja kwa miaka 99 years. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja dunia yote ilikuwa ikisikia hiyo habari inafurahia, yaani mtu anacheka tu. Abrahamu anapata mtoto. Inawezekanaje? Naweza penda kuenda kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku yake ikang'aa kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alifanya nini? Alitembea kwa malango ya Bwana, akaona watu, akaona malaika, akawahurumia, akawakaribisha, akanawisha, akawalisha, akawapa mahali pa kulala. Mtoto akapatikana. Siku moja ya Ibrahimu, siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ya baba wetu Ibrahimu, yaani ikawa furaha, ikawa kicheko, kila yani kicheko cha furaha, si kicheko cha aibu, si kicheko kibaya. Yaani yeyote anasikia Ibrahimu mzee wetu ana mtoto, anacheka kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Naambia mtu mahali hapa, siku moja pita kwa malango ya Bwana, pita kwa mapito ya Bwana, pita kwa njia ya Bwana, jisqueeze kwa hiyo njia. Hata wakikuzuilia, jisqueeze kwa hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja watafurahia na wewe, jina litabadilishwa, jina litaitwa, majina yatabadilishwa. Mtu aliyedharaulika watamsalimia kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna wakati watu walikudharau, hata wakikuangalia haukuwa na ufuto juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na ufuto juu yao, yaani walikuona tu kama mtu wa kawaida, walikuona kama kitu kisicho cha kawaida. Kuna wakati huo, kumbuka, kumbuka wakati ule ukisoma, uking'ang'ana, ukiwa chini, ukiwa kwa dhiki. Kumbuka wakati ule ukiwa kijana, jinsi ulitembea, vile uling'ang'ana. Nani alikuheshimu? Nani alikukaribisha kwa heshima? Na siku hii ya leo wakikuona wanakusalimia.
Kwa heshima.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuficha ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ukipitia katikati yetu hatukusikia kitu, tulikuwa tunaona maskini, tulikuwa tunakuhurumia, tulikuwa tunakuombolezea, lakini saa hii uwepo huko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wako huko namna gani? Ukipita mbele yetu, ukiwa katikati yetu, saa hii tunakuona namna gani? Bwana asifiwe. Mwimbaji akasema siku moja watakusalimia kwa heshima, kwa heshima. Sinaongea na mtu mahali hapa, nakukumbusha, nakukumbusha ubali ule Mungu amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Si kuna wakati hata mlidharaulika. Wakati mimi nataka wewe personal, yani ujionje. Kuna wakati ulikuwa haji, ulikuwa yani bodha, freeloader kwa nyumba za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujawahi kuwa freeloader, sijui freeloader nitasema haji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati ulikuwa a freeloader kwa nyumba ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukawa wewe wanaweza kukula na wasikubakishie chakula kwa sababu huna maana na huna faida. Wanaweza kuenda na usiende nao, wanaweza kufanya na usifanye nao, na hutauliza kwa sababu hata hivyo umeneemishwa kukunywa maji ya hiyo nyumba na kulala mahali pale na kupata kile unapata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niulize mtu, saa hii uone umebadilishwa, jina imebadilika, unasalimiwa kwa heshima, we uoni? Nataka niulize mtu hapa, wewe uoni saa hii? Bwana Yesu asifiwe. Yaani uoni saa hii? Hebu rudisha hiyo macho yako nyuma, uone vile ulikuwa mzigo, every loader mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Uone vile ulikuwa yaani sijui ninasema nini, kisongoroto ama msongoroto. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pale nyuma uone. Mimi nataka hii injili ingie ndani yako. Angalia pale nyuma. Hata hawakujali na wewe. Ukule usikule ufanye nini uishi. Lakini saa hii wanafanya nini?
Salamia kwa heshima.
Hiyo sio jambo la kushukuru Mungu. Hiyo sio jambo la kupita kwa malango ya Bwana. Hiyo sio jambo la kusacrifice mbele ya Bwana. Hiyo sio jambo la kukufanya ukomiti ndani ya Bwana. Hiyo sio jambo la kufanya utii ndani ya Bwana. Wengine hapo angekufa kitambo kama sio Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wangekuwa tuliwazika, hata tungewajua. Sisi Wakamba tungejua Waluya wengine, Waluya wangejua Wakamba wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wajaluo wangekuwa kabila ingine, hawangejua wengine. Just imagine. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kukumbuka matendo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao waliyekudharau wakati ulikuwa umechakaa, sasa hii wanakuona haji umechakaa bado? Umechakaa bado? Umempa Mungu nini? Haleluya. Mimi nauliza Bwana, ulikuwa umechakaa, kiatu hauna, chakula hauna, unalala njaa, unakunywa uji, unang'ang'ania maisha. Kwa hiyo shimo uliwekwa wakati ulitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwangaza wako ukang'aa, kufuri zikavunjwa, kufuri zikaondolewa. Sasa hii tunakuona mzuri ukiwa salama. Umerudishia Mungu nini? Badala ya kumpa Bwana utukufu wote, mupe Bwana utukufu wake, unagairi utukufu wa Bwana. Sasa unaanza kubadilisha vile Bwana alisema, unaanza kujipangia mipango yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nafikia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili sijakuja hapa kukuautishaye ama kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumwa, nimetumika kuambia mtu aliye ndani anaweza kuondolewa nje kwa wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumwa kuambia mtu aliyeondolewa na akajitweka pale kama sanamu, atii na atendi, anaweza rudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako. Kristo anasema nini? Biblia inasema nini? Tutii tufanye namna gani? Ndiposa ufurahie uzima wako tele tele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Kwa maana dhiki yetu nyepesi iliyo katika mambo inatutayarishia kwa ajili kwa maana dhiki yetu nyepesi, hiyo dhiki yako unaona mzigo, imagine inaitwa nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Dhiki yetu nyepesi iliyo ya kitambo, dhiki yetu nyepesi iliyo ya kitambo, si ndio? Sitaki kutumia specs, nakataa hiyo mambo, nang'ang'ana macho yangu ipone. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nang'ang'ana nirudishiwe macho yangu in Jesus name. Amen. Kwa hivyo niwie radhi tu, sitaki leo nivae, nataka yarudishwe. Amen. Kwa maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya kitambo inatutayarisha kwa ajili ya utukufu wa milele. Amen. Unaozidi kuwa mwingi kupita kiasi. Yaani hiyo dhiki uliye ndani, Ukiwa unapita kwa malango ya Bwana, just imagine inakutayarishia nini? Inakutayarishia nini? Utukufu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dhiki, hiyo shida, hiyo hali unasikia uko ndani, umewekwa ndani, hiyo gunia umeingizwa ndani, na bora na umeshika injili ya Bwana, umeshika neno la Bwana. Biblia inasema ati anajua ni vile tu anakutayarishia. Hiyo ndio njia ya kutayarishiwa baraka ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usilie, usiteseke, pita kwa mapito ya Bwana na tutamuona akiwa Mungu mwema na tena mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Proverbs. Proverbs 22. Kitabu cha Proverbs 22, 24 and 25.
Praise God. Blessed the name. Amen. The book of Proverbs 22, 24 to 25. It says, 24. Make no friendship with a man given to anger, nor go with a wrathful man. 25. Lest you learn his ways and entangle yourself in a snare. That's the God.
Amen. Neno lake Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Proverbs ama Methali, kitabu cha Methali 22, kitabu cha Methali mlango wa 22 mstari wa 24 na 25. Neno lake Bwana linasema usifanye urafiki na mtu mwenye hasira ya haraka. Bwana asifiwe. Na ndio unaonaga mimi walenga sana. Hata ukijifanya una hasira aje na kulenganga mpaka unaona ni kama nakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira ya haraka. Hao watu wako hapa? Si wako? Na wewe unafanya urafiki nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira ya haraka. Usishirikiane na yule aliye mwepesi kukasirika. Msishiriki pamoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini neno hili linasema hivi? Watu hawa ndio wanatusaliti, ndio wanatuthibitisha kututoa katika njia na mpango wa Bwana, katika utukufu wa baraka za milele, katika kutolewa katika mahali pale tumeigizwa. Yaani hasira ya haraka, unakasirikia Mwenyezi Mungu, unakasirikia hiyo maisha uko ndani, unakasirika, unaacha kanisa, unakasirika, unasema Mungu. Biblia inasema mtu huyu asifanye urafiki naye na hata usishirikiane naye. Na ikiwa Mungu anasema wewe na yeye je? Ndio maana wengi wameajiri, ndio maana wengi wamepoteza, wengi wamekuja wakawaiba, wanyang'anyi wakachukua mali zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hasira ya haraka, wala usishirikiane nao. Hapo watu watatubu leo. Amen. Kwa sababu wewe utaishi na nani? Mtu wa hasira ya haraka. Ndio tunakulenga sana. Unaona tunakulenga siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakulenga. Yaani unaonanga ni kama uko na sisi na sisi ni kama hatuko na wewe. That is why. Hasira ya haraka. Sisi tukikuangalia hivyo tunaona hapana, hii mtu hii hapana. Tunakulenga tu. Ukiwa na sisi tunakaa ni kama huko. Tunakulenga kabisa. Hatutaki kushiriki na wewe. Ukae hapo usikae, shauri yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno linasemaje? Tusishiriki. Tusifanye nini? Tusifanye urafiki hata na watu hao. Ndio maana tukiona ukiwa wa hasira ya haraka, kwenda kabisa, tunasemanga kwenda kabisa. Hatushughuliki na wewe. Na usishiriki na mtu mwenye hasira. Na kwa sababu sisi hatuna hasira, tulitubu upumbavu wa hasira na uchungu ya ujinga. Unafikiriaga unatishia sisi? Sisi hatutishiki. Unafikiriaga unatisha sisi? Just imagine hatutishiki. Hatutishiki na wewe. Wewe ukienda tunasema kwenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kabisa. Wewe hapana sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje? Utaokoka ama unaona namna gani? Kwa sababu wewe utishi sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na japo utishi sisi, neno linasema tusishirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio sio sisi tunakuchukia, Ni neno imetutenganisha na wewe. Ukitaka kuenda kwenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitukaribia tunajikunja ni kama hatukujui. Bwana Yesu asifiwe. Tunakukemea, tunakuchoma choma kwa sababu wewe hauna faida kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu hawajuangi maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii neno. Sasa jua. Amen. Wewe mtu wa hasira ya haraka. Amen. Biblia imeturuhusu tusifanye urafiki na wewe, na ndio mnaona tunakaanga kujitenga na wewe. Saa zingine hatukuambii kitu, hatukupangi kwa mipango yetu, hatutembei na wewe kwa sababu hatuna urafiki. Kwani utapanga adui yako? Utapanga stranger kwa mambo yako? Bwana Yesu asifiwe. Leo utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi, ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda kunihukumu well. Amen. Biblia inasema usishirikiane na yule aliye mwepesi wa kukasirika. Na mimi sishirikianangi nao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanakasirika haraka. Kwani mimi sikasirikangi? Kwani mimi sikose wangu? Kwani mimi sina uchungu? Sasa mjue maneno hii, mjue hii maneno. Mutenge mtu ndio aokoke. Aache kuambukiza. Kwa nini Biblia inasemaje? Mkikaa nao, mshirikiane nao, mkule mkunywe nao, mtaanza kukua watu wa uchungu, wa hasira, wafubavu kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inatuambia mtu huyu akwende kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Aya, mstari huo wa 20 na ngapi? 25. La sivyo utajifunza njia zake na kujiingiza mwenyewe kwenye mtego. Wewe jipendekezange tu. Jipendekeze kabisa. Wao watu wa hofu tumetengana nao. Jipendekeze. Jiingize kisiri. Wacha akikasirika aende, wacha aende. Akikasirika juu ni wa hasira, anakasirika nini? Biblia inasemaje? Tuvumiliane, tusamehane, tukubaliane, tubebeane misalaba. Mimi nakasirikanga sana, nakasirikanga. Kasirika iko nini? Bwana Yesu asifiwe. Si Biblia inasema? Mnajua, wacha niwaambie, ukitaka kushinda shetani usichinjie nini? Shetani. Usimchinjie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakasirikanga, mimi sipendangi, mimi sipendi. Upendi shauri yako. Sisi tunapenda. Bwana Yesu asifiwe. Vile Biblia inasema hapa, nataka mshike. Na nimewaambia hii neno leo ni kama mishale ndani yenu. Aidha muokoke ama mkae mkwende kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Neno hapa sipembelezi mtu, ni aidha ushike neno, utii Kristo, tuende mbinguni, ama ufanyike vile Biblia inasema. Sitafanya urafiki na wewe, mtu wa kukasirika, mtu wa hasira, mtu wa kujipanga, mtu wa kujipangia, mtu unataka tuende vile unataka. Kwani wewe ni nani? Si hata Raila alikufa na ndio alikuwa anatuongoza Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka niambie watu wa Mwenyezi Mungu, hiyo hautaki kusikia leo, ndio nimetuma nikuletee ya kwamba wewe na hasira yako, ya kwamba wewe na uchungu wako, ya kwamba wewe na ufumbavu wako wa hasira ya haraka, hatutafanya urafiki na wewe, hatutashirikiana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukishirikiana na wewe tutafanyika nini? Kwenye mtego wako. Sisi wote tuwe watu wa uchungu, sisi wote tuwe watu wa kushirikiana na hasira, tutakaa haji kama mashetani. Kila mtu apokee hiyo kipawa yako ya uchungu ya haraka, hasira ya haraka, kwa sababu tunashirikiana na wewe. Hapa tutakaa aje? Si ni mangumi kanisani, si ni vita kanisani, ni matusi kanisani. Sababu mtu kama ule hatushirikiani naye. Afadhali sasa shetani funga milango we uende. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mtanifanya mtadu, na nimetumwa na nimefikisha. Bwana Yesu asifiwe. Ichukue vile utaona, lakini nataka nikuambie, chukua vile utaona. Hasira ni mbaya. Bwana anasema watu wa hasira watengwe. Amen. Kama umeokoka zaidi ya Bwana, zaidi ya Solomoni, wewe tuhubirie hiyo yako. Amen. Mwenyewe amesema usifanye urafiki na watu hao, wachukiwe kabisa, ndio wapate discipline. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye haraka na mtu mwenye hasira ya haraka. Hata kama utamchukia, jitenge na yeye. Wadi mzuri sio chuki, jitenge na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Jitenge naye kabisa, la sivyo utaangukia mtengo wake mwenyewe. Wacha nitoke hapo, msinichukie mkose kutoa sadaka. Fungua James, kitabu ya James, kitabu cha James 5:13. James 5:13.
Praise God. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
I read the book of James 5.
Leo wasemi amen, wamedungwa sindano. Bwana asifiwe. Kila mtu kanisa, Bwana asifiwe. Shauri yako, jehanamu ni yako. Haya, tuendelee.
I read the book of James 5:13. It says, 13. Is anyone among you suffering? Let him pray. Is any cheerful? Cheerful? Let him sing praises. That is.
Amen. Mwenye anatingizwa na hiyo neno, mwenye anasikia ameshushwa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi ni daktari. Bwana Yesu asifiwe. Sina watibungi magonjwa. Bwana, si nimewadunga sindano. Sinauma sasa. Sasa naisungu. Si daktari anachukuanga pamba, anaweka kwa nia, anafanya nini? Mahali sindano imepita. Sasa namalizia hapo kwa sindano. Neno linasemaje? Mstari wa 13. Je, mtu yeyote miongoni mwenu amepatwa na taabu? Basi inampasa aombe. Je, kuna yeyote mwenye furaha? Basi haimbe nyimbo za kusifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndani mwetu ni nani amepatwa na taabu? Kuna watu hawakuwa na taabu, lakini kwa mahubiri wamepatwa na nini? Basi wafanye nini? Waombe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamepatwa na taabu, wale wamepatwa na shida, Biblia inasema wafanye nini? Sio mimi niliumba dunia, sio mimi niliumba mbingu, na wala sikujiumba na sikujituma na wala sikujiita. Niliitwa na nikatumwa kwa sababu yako na hiyo kichwa ngumu yako. Amen. Na nikapewa makasi ya kufanya nini? Ya kudioni your pembes. Amen. So I'm doing what? Dioning. Na unafikiri nikikudioni utafurahia? Unafikiri nikidioni hiyo pembe yako utafurahia? Biblia inasema wewe kubali ni kudioni, then ufanye nini? Uombe. Utoke kwa hasira. Utoke kwa hasira ya haraka. Utoke kwa uchungu. Utoke kushawishi watu wa Mwenyezi Mungu kwa hiyo njia ya shetani. Kwa sababu tunajua njia ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Lango ni Kristo. Nimekukosea, I'm sorry. Na safari inaendelea. Sio kufungiana mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Si kutengana, si kupigana, si kukosa ibada ya katikati, ibada ya Saturday, ibada ya Sunday. Mikesha unakosa, unahama kwa Dr. Owuor. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na miongoni mwenyu aliye na shida afanye nini? Miongoni mwenyu aliye na shida afanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Shida yako ni gani? Umechomwa na neno? Hiyo ni taabu moja. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni gani? Kazi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni gani? Hiyo shida aliye na hiyo afanye nini? Aombe. Kwa hivyo maombi ndio key. Maombi ndio silaha. Upende usipende. Sio mimi nilisema uletwe huku. Usimame.